Kulipa ada sio mara moja wala mara mbili. Umeona bana, kuna muda huu level tumehangaika naye sana huyu mwanangu. Kuna muda nilikuwa naishi kwenye guest, sina hela ya kulipa kodi. Kuonekana kana mtoto wangu anatoka guest anaenda shule, akitoka shule anarudi guest, tuko pale tumetulia. Sasa hivi tuna manyumba, Mungu anasaidia, riziki inapatikana. Tarehe 3 mwezi wa 9 tutakuwa tunazindua gorofa sasa. Maanake kuna ndugu yangu kule kile alichojenga ile ni ngazi ya kupanga, ya kuwekea matenki. Maana ile ni kama sisi tutawekea matenki vile, ule utoto. Imekaa kama mjusi hivi. Umeona bana, tutawekea matenki. Tutawaonesha gorofa linajengwaje na lina muonekano gani.
Mtoto mlikuwa mnakaa naye guest hapa Dar ama mkoani?
Hapa Dar es Salaam.
Na kwa sababu gani zilikuwa mnapeleka kwa guest? Ulikuwa unasema
Tulikuwa tunakaa guest kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo guest unalipa 10,000. Kodi ya nyumba chumba kinataka 100,000. Kwa miezi 6 wanataka 600,000. 600,000 ya pamoja huna. Lakini ukikutana na watu washikaji ukapiga nao 5 nini, unaweza kuunga 2,000, 2,000 ukapata 10,000, ukalipa chumba. Maisha mengine yakaendelea. So ilikuwa imekaa hivi.
mama yake yupo na ndo mtoto wako wa kwanza.
Levo mama yake yupo, aliolewa na jamaa mmoja kashamzalisha watoto kibao. Umeona? Kashazalisha watoto huko, ana watoto. Kwa hiyo sasa hivi mwanangu yupo na mama yake yupo, anaendelea shughuli zake na mume wake. Au sio bana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mambo ya mapenzi ndio hivyo, ni misukosuko. Kwa hiyo sasa hivi umeona niko na Marubi na maisha mengine yanaendelea. Very nice. Yeah. Kama kuna mtu mwingine ana swali?
Unasafiri Baba Levo?
Mimi lazima. Sasa ushawahi kuona nani timu inasafiri na mwacha Baba Levo? Jana nimetoka Ivory Coast, leo naenda Rwanda na nitakuwa niko Rwanda pale. Niko pale katika mambo ya kula kuku kwa mlija.
Baba Levo.
Basi sawa.
Mimi moja tu la kumalizia jamani.
Tumalize.
Umesema Mzenji ni bosi wako wa pili baada ya Diamond. Kwa nini Mzenji asiwe bosi wako namba moja?
Ni kwa sababu moja tu, Diamond Platnumz alianza na kwa namna moja au nyingine itakuwa sio vizuri kumtoa mtu ambaye amehama kufungulia njia na kumweka mtu mwingine, lakini nguvu aliyoiweka Mzenji kwenye system yangu ya maisha ni the same kabisa na nguvu ambayo anaweka Diamond Platnumz kwenye maisha yangu. So Diamond kwa sasa hivi simtumii tena kupata hela. Yaani siendi kwa Diamond naomba eti 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Lakini kwa Mzenji naomba. Sijui kama unanielewa. So umeona Diamond sasa hivi natumia brand yake kupata deals, lakini Mzenji ni cash, ni mtu wa cash. Ananisaidia sana jamani, sitaki kuongea mengi. Ananisaidia sana. Yeah, okay. Yes. Saa 12 tukutane.
Pia napenda leo nimpongeze ndugu yangu Baba Levo kwa mtoto wake na Levo kufanya vizuri kupata Division 3 kama sikosei ya Division 1 ya 13.
Division 1 ya 13. Wani unataka kumpa 3.
Nikiwa kama rais wa Pazi, tutajitolea kumsomesha mtoto wake kidato cha 5 na cha 6 na kila kitakachomuhusu mtoto wake kutokana na masomo au kwenye njia zake za kimasomo, Pazi ndio itahusika na kufanya kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo ni zawadi yetu kwa Pazi kumpatia Baba Levo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nampeleka Dubai.